Kwa niaba ya wenzangu niliofuatana nao kutoka mkoa Mjini Magharibi Unguja, tumekuja hapa kufanya ziara hii na kwa kweli tumejionea wenyewe. Tumejionea wenyewe namna miradi yenu ya kimkakati mnavyoitengeneza, mnavyoiunda na hatimaye inaleta tija nyingi zaidi, kama alivyotangulia kusema hapa mkuu wa wilaya. Na hiyo ndo dhamira hasa ya manispaa zetu, kwamba pamoja na kukusanya kodi, lakini pia kuwawezesha wajasiriamali na wafanyabiashara wengine kupata fursa za kufanya biashara kwenye maeneo haya. Tumejifunza, lakini pamoja hapa mmejiongeza zaidi, pamoja na kupata burudani. Tumekuja kujionea wenyewe soko hili ambalo ndani yake mna soko, mna kituo cha mabasi, lakini pia mna kiwanja cha kuchezea mipira. Timu kubwa hapa tumeikuta, bahati nzuri inafanya mazoezi. Ni dhahiri kwamba tuna jambo la kujifunza namna ya kuchanganya, na sisi leo ziara hii imetufundisha namna ya kwenda kutumia vizuri ardhi tunapojenga miradi yetu ya kimkakati. Tutaitumiaje ardhi kwa mambo mengi sana, kama tunavyosema tunafanya vitu multiple. Kwa kweli tumefurahi sana na tunafarajika, na nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani haya kwa hakika ni maono yake anayotushushia huku chini na namna ya kuona vipi tunaandaa miradi yetu. Lakini pia nimshukuru Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa upande wa Zanzibar, namna na sisi anavyotuchachamua katika kusimamia miradi hii. Kikubwa zaidi yako mambo nimejifunza kule kwetu. Kwa mfano uwanja mpira mzuri kama huu pale mjini mmoja tu nimejenga na watu wa private ambao naukumbuka mimi huko Kisakasaka kule. Lakini tulizoea kwenye miradi kama hii mara nyingi hupewa respective sector wakaweza kufanya. Kumbe manispaa wanaweza kufanya mambo makubwa, na nadhani mambo mazuri hayo wanayoyafanya ndio inawapa jeuri nzuri ya kutengeneza barabara. Nimeziona barabara nzuri ambazo zimetengenezwa na manispaa, lakini tumeona staili ya namna wanavyolitumia kujenga, kujaribu kuaccommodate watu wa type zote. Tumeona kuna maeneo ambayo yapo kama mall ukiangalia, lakini kuna maeneo wafanya biashara wadogo wadogo tumeona, lakini kuna maeneo ambayo anaweza akaingia mfanya biashara yoyote. Lakini pia tumejifunza kitu kwamba flexibility ya ujenzi, kwamba ujenzi unajengwa, lakini ikitokea mahitaji bila ya kuharibu yale mandhari na mazingira, unaweza wakamodify hata wale wanaopewa nafasi ya kuwekeza kwenye maeneo yale. Kwa kweli yako mambo mengi tumejifunza, na sisi tumepata darasa kubwa leo ambayo tutaenda kuifanyia kazi ndani ya mkoa wetu, na ndio maana nimesheheni hapa jopo la wataalamu. Wao wakiona tu wanajua namna ya michoro watakavyoweza kuchora, wapi wafanye nini kwa mujibu wa maeneo yetu. Nasema kwa kweli leo tumefurahi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umetutendea haki, wewe na mkurugenzi wa manispaa hii ya Kinondoni na mkuu wa wilaya Kinondoni. Kwa kweli leo mmetufanya tuondoke hapa tukijua tumepata kitu ambacho kitakuwa fruitful na kitakuwa kina maslahi mapana, si tu ya mkoa wa Mjini Magharibi, lakini wananchi wa Zanzibar ambao wengi watakuja pale. Tukienda kuanza kufikiria na sisi cha kufanya kupitia haya tuliyoyaona hapa, tunaamini tutafanya kitu kikubwa. Mimi niwatakie heri na furaha, na kwa kweli salamu zetu mtupelekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tumeona mambo, na kwa kweli na sisi hatutawaangusha. Tutahakikisha kwamba kwa upande wa Zanzibar kule tunaenda kuona na kutekeleza yale maono yao kama ilivyo desturi yetu. Lakini na sisi tutapeleka salamu zetu kwenu, zenu kwetu kule Zanzibar kwamba tumekwenda kujifunza vitu, lakini tu si kwa sababu ya nyinyi mliowekeza. Tumejifunza hata hawa wafanya biashara kuwa na nidhamu ya kukaa. Hili jambo kubwa ambalo na sisi kule kwetu mpaka leo bado tuna watu tunapata shida, wana ule uwekaji wa biashara barabarani, maeneo yasiyo rasmi, ingawaje bado masoko hajatosha, lakini wale wanaopata nafasi za kukaa, basi sasa tumejifunza pia namna wanavyosimamiwa kukaa, na hili litakuwa somo kubwa kwa watendaji wetu wa manispaa zetu kule, namna ya kuwapanga vizuri kwa discipline ili waweze kukaa maeneo ambayo Yataendelea kuwa rafiki kama vile ambavyo Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi siku zote amekuwa akituhubiria kwamba tuhakikishe tunaweka maeneo rafiki kwa wafanya biashara wetu kufanya biashara.
Sisi wilaya ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam tunayo furaha kubwa kutembelewa na viongozi wetu wa mkoa wa Mjini Magharibi wakiongozwa na mkuu wa mkoa mwenyewe yuko hapa pamoja na delegation yake, na wamekuja kutembelea hapa kwenye stendi hii ya mabasi pamoja na soko la Mwenge na uwanja wetu huu pendwa wa KMC Complex, miradi ambayo imetekelezwa kwa kupitia manispaa yetu ya Kinondoni. Kwetu sisi ni miradi ya kimkakati, ni miradi ya kielelezo, kwa sababu kupitia miradi hii miwili tumeweza kutengeneza ajira, tumetengeneza mapato na tumetengeneza furaha kwa wananchi wetu na utoaji wa huduma. Na kwenye upande wa mapato, kwa stendi ile ya Mwenge peke yake katika kipindi cha mwaka mmoja hivi imeshaweza kuingizia mapato halmashauri yetu manispaa ya Kinondoni shilingi bilioni 1 na milioni 400. Ni mradi mzuri, na kama ambavyo mnaweza kuona katika kipindi cha miaka 6 hadi 7 hivi pesa iliyotumika ya ujenzi hiyo hela itarudi. Na hivyo nitumie nafasi hii kumkaribisha sana mkuu wetu wa mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na timu yake, lakini niipongeze sana manispaa yetu ya Kinondoni kwa utekelezaji wa miradi hii, lakini kubwa zaidi kwa ajili ya usimamizi mzuri, na tunaona hiyo miradi itaendelea kutoa mapato, kutengeneza ajira na kuleta burudani hasa kupitia uwanja wetu wa KMC Complex. Lakini tumie nafasi hii nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa kielelezo na maono yake tunayaona leo hii yameendelea kuimarisha huduma na pamoja na mapato kwenye wilaya yetu hii sisi ya Kinondoni. Miradi hii ni maelekezo na maono yake Mheshimiwa Rais. Yeye ni mwanamichezo wetu namba 1 hapa Tanzania. Kwa hiyo kupitia michezo hii manispaa yetu ya Kinondoni imemuunga mkono na kutekeleza maelekezo yake. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niwaambie wana Kinondoni wenzangu, tutumie vizuri rasilimali hizi kwenye maeneo ya biashara, tuyatumie vizuri na kwa mujibu wa sheria, na maeneo hayo pia tuzingatie masuala ya kiusalama na masuala ya usafi kwa ujumla, ili miradi hii iweze kuwa endelevu, iendelee kutupatia huduma pamoja na faida nyinginezo mbalimbali.